Tunaye mwanamuziki maarufu sana hapa nchini Tanzania anaitwa Chidi Benz. Chidi Benz kwa bahati mbaya aliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, na baada ya dawa za kulevya kupungua nchini kutokana na operation mbalimbali zilizofanywa na serikali, akajikuta pia ameingia kwenye matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama mbadala wa dawa za kulevya. Mpaka sasa hivi nchini Tanzania watu ambao wametibiwa na serikali bure kutokana na kuathiriwa na dawa za kulevya wanafika zaidi ya milioni 1. Wametibiwa na serikali bure ili kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali ya kawaida, na wengi kati ya hao wanaopata matibabu ni vijana, akiwemo kijana mwenzetu Chidi Benz.
Mimi naitwa Chidi Benz Rashid Abdalla Makwiro. Nashukuru kuwa hapa, na kawaida watu wanasema bahati haiji mara mbili, lakini mimi nashukuru bahati inakuja kwangu kwa mara kadhaa. Kwa hiyo nimepita kwenye matatizo, watu wengi nafikiri wanafahamu, ambayo sikuyapenda. Nimetumia vitu madawa ambayo sio mazuri, nimetumia heroin ambayo sio vizuri, na mengi ambayo haikuwa ni heroin haswa, mengi ilikuwa ni vitu tunavyokutana navyo mtaani tu. Lakini sasa hivi niko sawa na naendelea vizuri, na soon nitakuwa mtaani na kufanya kazi zangu, na naomba ushirikiano wenu. Nashukuru sana mamlaka, nashukuru sana brother Dimo kwa kunisaidia na niko hapa. Namshukuru Dr. Mapana, nimekuwa nao bega kwa bega na nafanya kazi kwa bidii na niko sawa kiafya na kiakili na kila kitu, nimesimama. Kwa hiyo tuko sawa.
Kipekee kabisa kuwashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania. Walipokea wito wetu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Hali ya mwanamuziki wetu Chidi Benz iliendelea kuwa mbaya, na sisi tulichukua hatua hivyo kama serikali kuripoti kwenye mamlaka husika na tukashirikiana kwa pamoja. Ikabidi serikali tuweze kumchukua Chidi Benz kumpeleka kwenye sober house kule Kigamboni. Amekaa kule zaidi ya miezi 6, na Chidi Benz akiwa kule kule hali yake iliendelea kuwa ya kuridhisha. Sisi ni kioo cha jamii, tuonyeshe mazuri yale ambayo jamii inapaswa kuwa. Kwa Chidi Benz ataondoka na hili, na tutatembea naye kwenye ngoma zake huko. Najua atapolomosha, atatoa elimu zaidi kwamba wasanii wengi tusijihusishe na madawa ya kulevya, lakini pia Watanzania kwa ujumla.
Kwa tulimpokea Chidi Benz kama ambavyo tunapokea waraibu wengine, na tulimchukua kutokea hapa mikononi mwa Kamishna Jenerali baada ya kuwa amefanya mazungumzo na mkurugenzi wa BASATA Dr. Mapana. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo tukampokea na kumsaidia Chidi Benz.
Tunamtoa kama mfano wa vijana ambao wamepata tiba na serikali na wanarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa wanaomfahamu Chidi Benz, kabla hajapata matibabu na kuchukuliwa na serikali, hali yake ilikuwa mbaya sana, na kuna kipindi pia walivumisha amefariki dunia kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya, na baada ya kuchukuliwa na serikali hakuonekana mtaani, watu wakadhani labda amefariki. Lakini sasa hivi serikali imemrudisha kwa wananchi ili aendelee kutoa huduma kwa wananchi ikiwemo za burudani, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kufurahi kwa kuwa na mwanamuziki hodari ambaye pia kupitia serikali hiyo hiyo ndio imetoa matibabu kwa mwenzetu, kijana mwenzetu Chidi Benz.
Ine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndio chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopata majaribu. Na kuamini bila yamini. Asante bwana, shukuru.